Waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya, bila kuwasahau wawakilishi wa Total na CNOOC, na ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa marais, siku ya leo ni muhimu sana kihistoria ya nchi zetu mbili, Tanzania na Uganda, lakini pia na ushirikiano wa wenzetu kutoka Ufaransa, kutoka Total na CNOOC nchini Uchina. Waheshimiwa marais, nianze kwanza kutoa shukrani kwenu. Toka mwaka 2017 Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli, rais wa awamu ya 5 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule, na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni mliposaini mkataba huu kwa kukubaliana kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Na sasa nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyechukua mradi huu wa kimkakati na kielelezo kwa nguvu nyingi sana. Tuwapongeze waheshimiwa marais hawa. Waheshimiwa marais, kazi nionayo ni kueleza kwa ufupi sana kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Lakini kwa heshima ya pekee nitambue pia juhudi za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mara tu baada ya kuingia madarakani alichukua jukumu hili kuhakikisha mradi unakamilishwa kwa haraka, na kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia tunakushukuru kwa kusukuma. Kwa niaba ya serikali kupitia wizara zetu tunakushukuru sana. Waheshimiwa marais, hatua za ujenzi wa mradi huu ziko tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kusaini kinachoitwa Intergovernmental Agreement, kwa maana mkataba wa ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Na hii ni kutokana na sababu kwamba nchi iliyogundua mafuta ni Uganda, lakini ilihitaji ipate eneo la kusafirisha mafuta kwenda kuuza nchi za nje, ambapo amegundua mapipa takriban bilioni 5.6. Na mafuta ambayo wamekubali kuyasafirisha na kufanya biashara kwa hatua ya awali ni mapipa 1046. Lakini wakati huo wakayagawanya katika sehemu mbili. Mapipa milioni 569 ndio yatakayoanza kupita kwenye bomba, na mapipa milioni 447 wataraifine au kuyachuja nchini kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa kuichagua Tanzania kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Waheshimiwa marais, kazi muhimu katika shughuli za bomba hili ni tano. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa bomba lenyewe ambalo limeelezwa hapa na wataalamu, itakuwa na urefu wa kilomita 1443. Hii ni kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Chongoleani hapa nchini kwetu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza itakayofanyika. Kazi ya pili, waheshimiwa marais, itakuwa ni kujenga maeneo ya vituo vinane kwa nchi zote mbili kwa ajili ya kusukuma mafuta. Vituo viwili vitajengwa nchini Uganda na vituo 6 vitajengwa nchini Tanzania. Na kati ya vituo 6 vya nchini Tanzania, vituo 4 vitakuwa ni vya kusukuma mafuta, na vituo viwili baada ya Singida na Tanga vitakuwa ni vituo viwili kwa ajili ya kupunguza spidi ya mafuta ili yakatue Tanga. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu ni kujenga vituo vya kulainisha vyuma au mabomba, kwa sababu mafuta yana nta. Vitakuwa vituo 29. Kati ya vituo 29, vituo 22 vitajengwa Tanzania na vituo 7 vitajengwa nchini Uganda. Kazi ya nne itakuwa ni kujenga vituo vya kufunga valvu, na hivyo vituo vitakuwa 76. Kati ya vituo 76, vituo 53 vitakuwa Tanzania na vituo 23 vitakuwa nchini Uganda. Na kazi ya tano ya mwisho kwa ukubwa ni kazi ya ujenzi wa matenki 5 yatakayotumika kuhifadhi mafuta hapo kwenye bandari ya Tanga, ambapo kila tenki litakuwa na uwezo wa kubeba mapipa 500,000. Kwa kituo cha Chongoleani Tanga kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mapipa takriban milioni 2.5. Hizo ndizo kazi kubwa za mradi huu. Manufaa yake ni nini? Waheshimiwa marais na ndugu wananchi, mradi huu kama ilivyoelezwa utakuwa na manufaa makubwa sana kwa pande zote mbili, Tanzania na Uganda, lakini kadhalika kwa washirika wa ujenzi wa mradi huu, makampuni ya Total na Sinopec, lakini pia kampuni yetu ya EACOP. Manufaa ya kwanza ya msingi yatakuwa pia pamoja na mambo mengine ni serikali zetu kushiriki katika umiliki wa bomba. Serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, kila nchi zitashiriki kwa 15%. Hayo ni manufaa ya kwanza kwa kushiriki, jambo ambalo hatukuwahi kuota ndoto kushiriki. Tuwapongeze sana waheshimiwa marais wetu. Manufaa ya pili, kwa kuwa ukubwa wa bomba kama mlivyoelezwa, 20% iko Uganda na 80% iko nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo manufaa ya kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato yatakayopatikana kutokana na uendeshaji wa shughuli za ujenzi hadi kukamilika kwa bomba na kuanza kupata faida. Nchi yetu itapata kwa ujumla wake 60% ya mapato yote ya bomba na Uganda itapata 40%. Hayo ndio manufaa ya kwanza. Lakini manufaa mengine ya pili ni kwamba kutakuwa na mapato ya kikodi, ambapo katika miaka 25 ya uhai wa mradi nchi yetu itapata takriban dola za Marekani milioni 290 dola za Marekani kwa kodi za moja kwa moja. Lakini pia kwa sababu ardhi itatumiwa pia na kampuni ya EACOP, kampuni zitakazoshiriki kwenye kujenga zitalipa mapato kwa serikali yetu kwa kutumia ardhi kwa takriban dola za Marekani milioni 59. Lakini vile vile kwa ajili ya kutumia bandari yetu kuvusha mafuta kwa ushirikiano wa nchi mbili, bado nchi yetu itapata mapato kwa takriban ya dola za Marekani milioni 73. Hayo ni mapato ambayo yanatokana na kodi. Lakini kama nilivyoeleza, kwa ujumla wake, manufaa mapana kabisa shughuli za kigeni zitakazoongezeka pamoja na matumizi ya bandari na vitu vingine vyote, uchumi kwa fedha za kigeni kwa nchi yetu utaongezeka kwa takriban 55%. Tuipigie makofi serikali yetu na serikali za Uganda. Waheshimiwa marais, manufaa mengine pamoja na mambo mengine ni upatikanaji wa ajira. Kama ilivyoelezwa, mradi utatoa ajira kwa Watanzania takriban 10,000 kwa kipindi cha ujenzi, na wakati wa uendelezaji takriban Watanzania 1,500. Lakini katika mikoa yote minane ambapo bomba litapita, ambapo ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara na hatimaye mkoa wa Tanga, kutakuwa na kukua kwa shughuli za uchumi kwa kiwango cha juu, kwa sababu baadhi ya makambi yatajengwa katika mikoa hiyo. Kadhalika, waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa marais, mradi utapita katika wilaya 24. Katika wilaya zote 24 ambako mradi utapita, watu watapata ajira za moja kwa moja katika maeneo hayo. Kadhalika utapita kwenye kata takribani 134 katika wilaya ambazo nimezitaja, na utapita katika vijiji takribani 257 na vitongoji 527. Maeneo hayo yote kutakuwa shughuli za uchumi. Manufaa mengine, waheshimiwa marais, ni pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Uganda, undugu ambao umedumu kwa miaka mingi sana, sasa unakwenda kuimarishwa kwa sababu masuala ya kihistoria, masuala ya kijamii, masuala ya kiulinzi na kidiplomasia yataimarika kwa kiasi kikubwa sana. Waheshimiwa marais, pamoja na manufaa niliyoyataja, kwa sasa wakandarasi wametangaza kazi kwa makampuni ya ujenzi za kimataifa kwa takribani makampuni 15 ambayo yote yataajiri makampuni ya ndani katika shughuli za ujenzi. Hizo kazi zitafanywa na Watanzania kwa 80%. Lakini kadhalika, kama alivyotaja mwenzetu kutoka Total, kazi zote za utoaji wa huduma zitatolewa na Watanzania. Utoaji wa mchele, utoaji wa samaki, mafuta, lakini hata kusafirisha simenti, vyuma na kadhalika, vyote vitafanywa na Watanzania. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni kuwashukuruni sana kwa kuamua kutekeleza mradi huu. Asanteni sana. Waheshimiwa marais, nitaje sasa nini kinafuata. Baada Ya kusaini kwa mkataba wa IGA, hatua iliyokuwa imefuata ni majadiliano. Baada ya kusaini mkataba kama huu nchini Uganda tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu, leo tunahitimisha mkataba hodhi wa aina hiyo hiyo kusaini hapa nchini kwetu, jambo ambalo lilikuwa ni hatua ya pili ya utekelezaji wa mradi huu. Napenda nitoe taarifa mbele yenu waheshimiwa marais na ndugu wananchi kwamba hatua za majadiliano sasa zimekamilika na hatua inayofuata kuingia site na kuanza kutumia makatapila na mabrudoza kuanza kukanyaga ardhi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asanteni sana waheshimiwa marais katika hatua hii. Waheshimiwa marais, naomba nitoe shukrani kwa niaba ya wengine. Kama nilivyoanza, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi uliyoifanya. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isdor Mpango kwa unavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nishukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wenzangu kwa ushirikiano wa kazi hizi. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Maendeleo ya Mafuta nchini Uganda, ndugu yangu na rafiki yangu Dr. Kitutu Maria Goretti alivyokuwa anasimamia shughuli hizi nchini Uganda. Na niwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kutoa ushirikiano katika shughuli zote za utafiti zilivyokamilika. Naendelea niwapongeze viongozi wa kamati za ulinzi na usalama kwa kuimarisha shughuli za kiulinzi wakati wote wa maandalizi ya mradi huu. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, niruhusu nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Stephen Byabato, naomba pia wakuone kwa ushirikiano ambao umekuwa ukitupa, Katibu Mkuu pamoja na timu nzima ya wizara kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa. Kipekee Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru sana timu ya majadiliano yetu iliyokuwa ikiongozwa na Profesa Adelardus Kilangi ambaye alikuwa ni mwenyekiti, kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Profesa Kabudi pamoja na waziri wa ujenzi kwa sasa na timu nzima kwa ujumla kwenye majadiliano. Kwa heshima ya pekee Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tukio hili ni la muhimu sana, ikikupendeza simama hata sekunde moja wananchi waweze kufahamu timu nzima ya majadiliano iliyotufikisha hapa. Na naomba vile vile timu nzima ya majadiliano pengine ikiwezekana kutoka Uganda kwa pamoja, kwa Uganda na Tanzania tusimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, itachukua muda mrefu sana kumshukuru kila mmoja wetu, lakini itoshe tu niseme niwashukuru na wenzetu wa Sinopec na Total kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa, na niwashukuru Watanzania wote walivyojitolea kwa kila namna kwa kutekeleza kazi hii. Kipekee Mheshimiwa Rais, jambo hili lilikuwa gumu sana mwanzoni kwa sababu ilibidi mkataba ule wa IGA upelekwe bungeni. Basi pia kwa heshima hiyo hiyo napenda niwashukuru sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wabunge walioshiriki katika kupitisha na wale ambao wanaendelea kwa sasa kusimamia serikali. Na pia kwa heshima hiyo Mheshimiwa Rais, basi waheshimiwa wabunge mniwe radhi, tuombe basi tuwatambue kwa uwakilishi wenu kutoka bungeni kupitia kwa Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu Mheshimiwa Rais Kaguta Yoweri Museveni na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia mradi huu, sisi tuko tayari kuanzia sasa kutekeleza kwa kusimamia kwa kiwango cha juu kukamilisha mradi huu, kwa sababu shughuli zote kimsingi zimekamilika. Kazi ambazo zilikuwa zinafanyika hivi karibuni ilikuwa ni kupata ardhi, kupata fidia, na fidia imeshapatikana. Katika maeneo ya makambi kutafidiwa wananchi 391 ambao watachukua ekari takriban 325, na kwa upande wa bomba watafidiwa wananchi 3441 ambao wafidiwa wenyewe watakuwa takriban wamechukua ekari 9122. Na kwa ujumla wake Mheshimiwa Rais, tayari fidia imeshaanza kuandaliwa takriban bilioni 28 fedha za Kitanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kwa maelekezo, lakini kabla sijakukaribisha, niombe kwa heshima ya pekee nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Dr. Kitutu Maria Goretti kutoka nchini Uganda, ambaye tulikuwa tunashirikiana naye sana, aseme.